Piyo kendo akelo pok ma an go mondo ami ng'ato ka ng'ato moromo gi tichne.
Yesu opaki.
Yesu asifiwe.
Amen.
Yesu mineno mwahero ni.
Yesu wangu unamwona tunampenda.
En ema owacho.
Yeye ndiye amesema eti anakuja kwa haraka.
Nobiro piyo. Biro mar Yesu Kristo.
Kukuja kwa Yesu Kristo sio kile ambacho anasema kama hadithi ambao wengine wamesema.
Ok en gima iwacho ka sigana. Ma jomoko osewacho niya. Nyathi moro nyocha okona niya.
Kuna mtoto mwingine ambaye aliniambia kila wakati unatuambia Yesu anarudi.
Ibembowa gi wach Yesu duogo. Nyaka ne chak lande Misori ka.
Tangia uanze kuitangaza hapa Misori, huyo Yesu wenu atarudi siku gani?
Yesu unoduogo karang'o? Akoni chieng' mobiro duogo.
Nikamwambia siku kama atarudi, akikupata ukiwa mzima, mahali ambapo utatoroka kuficha kichwa yako utapata, itakuwa migumu.
Koyudi kingima. Kuma niring nisoyo e wiyi ok niyud. Nobedni matek. Parie ni ok olewo.
Hebu kumbuka, haijachelewa.
Yesu duogo.
Yesu anarudi.
Yesu duogo nyathina.
Yesu anarudi, mtoto wangu.
Iwuoyo mana nikech ikia.
Unanena tu kwa sababu haujui, lakini ungejua wakati ambapo nakwambia ungepiga magoti ili ujisalimishe.
To ding'e. Seche mawacho nino. Digo chongi. Mondo isarenda. Yesu opaki.
Yesu asifiwe.
Opak Yesu Ruoth.
Yesu asifiwe.
Yesu wacho.
Yesu asema mwenyewe ndiye anasema, mfalme ndiye amesema, amesema kwa kinywa chake.
En ema owacho. Ruoth ema owacho. Owacho gi dhoge. Tapenji.
Na kuuliza, Yesu akiwa ananena hivyo, mnadhani hivi
Ka Yesu ema wuoyo kamano. Uparo nang'o? Wach Yesu nyalo bedo wach awacha.
neno la Yesu inaweza kuwa tu neno tu hivyo, ati mwenyewe amenena tu hivyo?
Ni en otho wacho awacha gimoro. Yesu tho wuoyo awuoya.
Yesu atanena tu ovyo ovyo.
Parie uru ni jodongo.
Mkumbuke wazee, wazee lazima muokoke, lazima muokoke, kwa sababu wazee wanasema ati mimi siku hizi mawazo yangu haifanyi.
Wazee lazima muokoke. Nyaka waru. Nikech jodongo wacho niya, ni an pacha ti ok ti. Ang'o ma mono pachi tiyo?
Mbona mawazo yako isifanye kazi?
Ka koro an ema akuongoni.
Kama mimi ndio nimekutangulia mwana wa Gero, lakini mawazo yangu ingine inafanya kazi.
Akuongoni wuod Gero. To pacha pod tiyo. Pachi ok ti nang'o motimore?
Mawazo yako imekosa kufanya kazi kwa nini?
Kae ema nyaka pachwa tiye.
Hapa ndipo mawazo yetu lazima ifanye hadi tupite kwenye giza.
Mwawuo mudhoni. Nyaka wagow.
Lazima tufike, tuingie na Mungu hapa.
Mwadonj gi Nyasaye. Kae. Kae kama pachwa nyaka tiye.
Hapa ndio lazima uweze tufanye kazi.
Onge tugo ka.
Hakuna kucheza hapa.
Kae en aena wuoth gi dhi.
Hapa ni kutembea na kuenda, ni kutembea tu na kuenda, ni kazi na kufanya.
En wuotho kod dhi. Kazi na kufanya. Yesu opaki.
Yesu asifiwe.
Onge sileki ka.
Hakuna kuzuba hapa.
Ka ng'ato dwa wuotho gi Nyasaye, oa malo.
Mtu kama anataka tembea na Mungu anainuka tu, anasema mimi nikiwa mkongwe, hata jinsi mimi Nyandara ni mkongwe, lakini moyoni mwa ndani, moyo wangu Bwana ameipa uzima, moyo wangu itakutumikia hadi nirudi kwenye kaburi.
Owacho ni an kata ti. Kaka koro an Nyandara tini. Te chunya ma iye. Chunya ni Nyasaye omiyo ngima. Chunya ni biro tiyo ni. Nyaka dogi e liel. Yesu opaki.
Yesu asifiwe.
Mano chiwruok ma in ema ibedogo.
Hiyo ni kujitolea, mwenyewe ndio unajitoa mwenyewe, ndio lazima ujijue, lazima ujitolee.
In ema nyaka ing'eri. In ema nyaka ichiwri. Ichiwri nang'o?
Unajitolea kivipi?
Ichiwri ni kama ichope ne giko wuoth.
Umejitolea mahali ambapo umefika ndio mwisho wa safari.
Apenji.
Na kujiuliza, Yesu asema, msomaji soma, hebu soma, muda umeenda, tunataka tuingie katika neno lingine.
Yesu wacho. Jasomo somo. Soma ne baba. Sa osedhi. Wadwa donjo wach machielo.
Amen. Owacho ni an e Alfa gi Omega, tiende ni jal mokwongo kod mogik.
Dogna malo.
Amen. Yesu wacho niya, winji abiro piyo.
Yesu wacho niya. Winjane nyako matin. Yesu biro piyo.
Sikiza wewe binti mdogo, Yesu anakuja kwa upesi.
Yesu duogo piyo. Yesu mineno mwabiro lamo kaka kawuono.
Huyu Yesu ambao unaona tunakuja kumwomba hapa, Andiko linasema atarudi kwa upesi haraka, hatakawia, atakuja kwa haraka.
Muma wacho ni obiro piyo. Ok odeki. Obiro piyo. Kata in e sikul ng'e mano ni Yesu duogo piyo.
Hata ukiwa shuleni jua tu Yesu anarudi kwa haraka.
Chunya mor ga gi nyathi matin.
Moyo wangu unafurahishwa na ule mtoto mdogo.
Ok ang'e gima notimore.
Sijui nini ambayo ilifanyika.
Nikech noyalo wach Nyasaye e sikul matek.
Alikuwa anahubiri neno la Mungu shuleni kwa nguvu.
Oyalo matek.
Alikuwa anahubiri kwa nguvu.
Wach ni iyalo matek.
Hili neno unahubiri kwa nguvu.
Wach ni kiyalo kiyale gi tugo.
Hili neno ukihubiri huhubiri kwa mchezo.
Iyale kinyono piny matek.
Unaihubiri ukikanyaga chini kwa ujasiri.
Nikech ang'o?
Kwa sababu gani?
Yesu duogo.
Yesu anarudi.
Wuon wach duogo.
Mwenye neno anarudi.
Odwaro ni ng'ama owinjo.
Anataka yule ambaye amesikia.
Ng'ama owinjo no be mondo oikre.
Yule ambaye amesikia pia jiandae.
Mondo ochak owach ne ng'ama chielo.
Ili pia ambie mwingine.
Yesu opaki.
Yesu asifiwe.
Emomiyo kata ka un e sikul, kik ubed niya, ni ubiro ka, to chik jonyuol emokelou e kanisa.
Ndio maana tukiwa shuleni msiwe hivi eti mnakuja hapa, lakini sheria za wazazi ndio imewaleta kanisani.
Uwinjo nyithindo, biuru ka, ka un gi riyo mar kawo wach Nyasaye mondo odonji e chunyu.
Mnasikiza watoto, mje hapa mkiwa na kiu la kuchukua neno la Mungu ili ingie katika mioyo yenu.
Ka udok chien, eka ubiro loyo chunje mag Illuminati.
Mkirudi nyuma ndipo mtashinda yale mioyo za Illuminati.
Illuminati nie sikunde.
Illuminati ziko shuleni, wamezimekuwa pale, mnapewa hata biskuti.
Gidak kuro. Gimiyou kata gi biskut. To ka ok itang', ibiro po nono.
Usipomakinika utashtukia tu tulikuwa mahali pazuri, lakini hujui wakati wako mtembeleo, utashtukia tu ukirudi shuleni ukiwa bure, unarudi katika hukumu.
Nyo in kama ber, tikia seche mar limbe. Omiyo ipo nono. Ka ichako idok sikul, ka in nono, idok e kum. Yesu paki.
Yesu asifiwe.
Dwaruru warruok.
Mtafute wokovu, mtafute wokovu, sio wokovu tu ya kujirembesha.
Dwaruru warruok. Ok warruok awara mar ndisruok. Ka usendisru, ka chwo osenenou, to ubedo maonge gi teko.
Mkishajirembesha hadi waume ukawaona,
Winji abiro piyo, kendo akelo pok ma an go mondo ami ng'ato ka ng'ato moromo gi tichne.
Winji abiro piyo. Mana moromo gi tichne.
Kulingana na kazi yako.
Apenji itiyo gang'o?
Na kuuliza huwa unafanya nini?
To ka e kanisa itiyo gang'o?
Baada ya kutoka kanisani huwa unafanya nini?
Tok tieko service itimo gang'o?
Baada ya kumaliza ibada huwa unafanya nini?
Yesu paki.
Yesu asifiwe.
Donge nyaka ing'e gima itimoga?
Lazima ujue kile ambacho unafanya.
Ang'o mitimoga?
Ni nini ambao unafanya?
Tok tieko ka, tidhi timo ang'o?
Baada ya kumaliza hapa unaenda kufanya nini?
Obiro miyi mana kaka nitiyo.
Atakupa tu kulingana na jinsi ambavyo ulifanya.
Kaka nitimo.
Jinsi ambavyo ulifanya.
Apenji, ka an dayo, abedo dayo matugo gi warruok.
Na kuuliza, hata kama mimi nikiwa nyanya, nimekuwa nyanya hapa nacheza na wokovu, si hiyo ndio nitapata hiyo nikipata michezo.
Donge pogne mabiro yudo? Pok mar tugo. Yesu paki.
Yesu asifiwe.
Emomiyo in bende kaw thuoloni mondo ing'e gima itimo.
Ndio maana wewe pia chukua nafasi yako ili ujue kile ambacho unafanya.
To ka e service ka, parie uru niya, dhoot mineno wadonje kani opogore gi dhoudi ka.
Baada ya kutoka kwenye ibada, kumbukeni hivi, hiyo lango ambao tunaingilia ni tofauti na zile lango.
Nikech ang'o?
Ni kwa sababu gani?
Ka remb Yesu nitie, remo obandho ler, remo dwaro ler, remo dwaro adiera, remo dwaro wuotho kod ler.
Hapa damu ya Yesu ipo. Ile damu ambayo inaweka watu kwa usafi. Damu inahitaji usafi. Damu inataka ukweli. Damu inataka kutembea kwa usafi.
Yesu paki.
Yesu asifiwe.
Ok en tugo, en adiera.
Sio mchezo, ni ukweli.
Koro kidwaro Yesu, kidwa wuotho gi Yesu, idwa ni wuoth kode, ok idwar bedo jalemo.
Sasa kama unataka Yesu, ukitaka kutembea na Yesu, unataka kutembea na yeye. Kama unataka kuwa mwombezi, kuna kuwa mwombezi.
Nitie bedo jalemo. Apenji Fred, gik mane malich mane Yesu ogolie ka,
Na kuuliza Fred, yani vitu vyote ambavyo Yesu alikutoa, yani vitu ambavyo Yesu alikutoa, saizi kama unaweza rudi, je, unaweza kuwa mzima?
gik ma Yesu ogolie malich sani ka dang' idogie, be dibed mangima? Emomiyo waonge gi sa mar tugo.
Ndio maana tuna muda wa kucheza.
Yesu ogolo ji kuonde mopogore opogore mondo mi ng'ato ong'e ng'ama en, mondo ng'ato orit warruok.
Yesu ametoa watu sehemu tofauti ili mtu ajue yeye ni nani, ili mtu alinde wokovu.
Warruok irito in iwuon gi Roho Maler.
Wokovu unalinda mwenyewe na Roho Mtakatifu.
Yesu paki.
Yesu asifiwe.
Jaduong', sani wachomo bur, wachiegni wadhiyo kaburini.
Mzee, saizi tunalenga kaburi, tuko karibu na kaburi.
Ka wachomo kaburini kamano, gim warruok gi Roho Maler ema nochiero Yesu, en ema obiro chierowa.
Tukilenga kaburini hivyo, hebu lenga wokovu na Roho Mtakatifu ndiye alifufua Yesu, hii ndiye atatufufua, lakini bure tu tutazikwa.
To nono nono wabiro ike. Iwacho niya, wadhi kowo mama Nyandare.
Watasema hivi, tunaenda kumsindikiza mama Nyandare.
Wapim apimo gi an, nikech kapimo gi in, ibiro wacho niya, mama no nong'e nabiro tho.
Ninalinganisha na mimi, kwa sababu nikisema na wewe utasema hivi, huyo mama alikuwa anajua nitakufa, acha niseme kwa mfano kwangu, utanizika.
We mondo apim gi an. Ibiro ika. Uwacho niya, wadhi iko mama, wadhi iko dani.
Mnasema hivi, tunaenda kumzika mama, tunaenda kumzika nyanya.
Nowacho ni en dani.
Alisema yeye ni nyanya.
To mwadhi ike ni, bende odhi kod Yesu koso kanisa mokowe?
Na mbona wakati ambao tunaenda kumzika, na je ameenda kwa Yesu ama kanisa ndio amemsindikiza?
Yesu paki.
Yesu asifiwe.
Yesu biro piyo, obiro piyo, omiyo ng'ato ka ng'ato mowinjore gi pokne.
Yesu anakuja kwa upesi, anakuja kwa upesi, atampa kwa kila mtu kulingana na kazi ambayo ulifanya.
Ere gimitimo?
Ni nini ambayo unafanya?
Ere gimitimo?
Ni nini ambayo unafanya?
Ere joma dwaro Yesu?
Ni wakina nani wanamhitaji Yesu?
Jomage madwaro Yesu?
Wale wanamtaka Yesu.
Be nitie joma dwaro Yesu?
Kama kuna wale wanamtaka Yesu, je, kuna wale wanamtaka Yesu?
Be nitie joma dwaro Yesu? Eke joma remo dwa luoko?
Ni wangapi ambao ndio nataka iwaoshe?
Be nitie joma dwaro warruok?
Je, kuna wale wanahitaji wokovu?
Be nitie joma dwaro warruok?
Je, kuna wale wanahitaji wokovu?
Koso wan mana gi jolemo?
Ama tuko tuna waombezi?
En mana joma lamo.
Ama ni wale tu ambao naomba?
Wan wadhi lemo to wadok adoka.
Tunataka tuende tuombe na tunarudi tu.
Wadok adoka gi kitwa.
Tunarudi tu na utu zetu.
Ere joma dwaro warruok?
Wangapi wanahitaji wokovu?
Joma dwaro warruok obi.
Wale ambao wanahitaji wokovu waje.
Ka nitie joma dwaro warruok, ero mondo obi.
Kama kuna wale ambao wanahitaji wokovu, ndio waje.
Ka nitie joma dwaro, joma dwaro warruok, mok dwa ywak ang'e, bi abiya, wach ne Yesu ni Ruoth an adwa nowara, an adwa nowara.
Kama kuna wale ambao wanahitaji, wale ambao wanataka wokovu, ambao hawataki kulia majuto, kuja tu nimwambie Yesu, ati mfalme, mimi nataka niokolewe, nataka niokolewe, kwa sababu jinsi Mungu amesema tunakuja kwa upesi, utampa kila mmoja kipaji.
Nikech kaka isewacho ni ibiro piyo, kendo imiyo ng'ato ka ng'ato pok. Bi abiya, biuru abiya, joma dwaro Yesu, joma dwaro warruok, warruok mar musalaba, warruok mar nengo.
Hebu kuja tu, njoni tu. Wale wanamhitaji Yesu, wale wanataka wokovu, wokovu wa msalaba, wokovu ni gharama.
Luonga aluonga Yesu, kone ni Yesu, an jaricho, an jaricho, an jaricho.
Ite tu Yesu, mwambie Yesu, mimi mwenye dhambi, mimi mwenye dhambi, mimi mwenye dhambi.
Ng'ato nyaka ng'e ni jaricho.
Mtu lazima ajue ni mwenye dhambi.
Ka ng'ato ofwenyo richone, ng'ato ofwenyo richone, to en owuon ema owacho niya, Ruoth abiro wara, war chunya, war chunya, an jaricho.
Mtu akigundua dhambi zake, akigundua dhambi zake mwenyewe ndiye anasema, Mfalme, nimekuja niokolewe, okoa moyo wangu, okoa moyo wangu, mimi mwenye dhambi.
Yesu wara, an jaricho, an jaricho, an ema asetimo richo, ok awinjora, an jaricho, mano an, an ema aseketho, an ema aseketho, an ema asewuotho kaka ok idwar,
Yesu niokoe, mimi mwenye dhambi. Eti Yesu, mimi mwenye dhambi, mimi nimefanya dhambi, sistahili, mimi mwenye dhambi, mimi ndio nimefanya uharibifu, mimi ndio nimekuwa mharibifu, mimi ndio nimetembea jinsi ambavyo hautaki,